Tuombe. Mungu wetu mwenye enzi, Mungu wetu mtakatifu, wewe ambaye ni Baba, wewe ambaye hatuna mwingine aliye kama wewe, tunalibariki na kujivunia jina lako, tunalihimidi na kulitukuza sana jina lako, mwaminifu liye Mwokozi wetu, liye tumaini letu. Asante Baba kwa ajili ya Tunduma FM. Asante Baba kwa ajili ya msikilizaji wangu wa Tunduma FM. Asante Baba kwa ajili ya mtazamaji wangu wa Ebeneza TV. Baba, na kutukuza Elohim Adonai, mwaminifu liye Baba, uliye Mwokozi wangu. Baba, nijalie mtumwa wako katikati ya mafundisho haya, ili Baba FM, lakini pia na mtazamaji wa Ebeneza TV aweze kushika sawa sawa na jinsi ambavyo Baba umelileta neno lako. Wewe ni Mungu mkuu mtakatifu tunayekupenda. Ninavunja na kuharibu kila mitandao ya adui Baba isipate nafasi. Naalika uwepo wako Baba utawale na kumiliki kila kamera za kuzimu. Ninapiga, hazina nafasi katikati ya popote Tunduma FM nafika. Baba, natangaza uweza wako na nguvu na mamlaka yako Baba. Ninaharibu ile mitandao ya adui Baba, ninaharibu kila nguvu za kipepo Baba, hazina nafasi. Naalika uwepo wako Baba, wahudumie kila mmoja mmoja. Huyo ambaye anataka kulala Baba mwashe, ili Baba usingizi usiwepo tena mpaka kusikiliza neno lako hili ambalo Baba umemkusudia katikati ya kumhudumia. Wewe ni Mungu mkuu mtakatifu tunayekutukuza. Elohim, jina lako litukuzwe. Elohim Adonai, kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mwaminifu, nikiomba na kuamini yote haya ni kwa utukufu wako. Asante mwaminifu, wewe uliye Baba, uliye Mwokozi wangu. Katika jina la Yesu niunganishe na madhabahu yako ya ikulu yako ya mbinguni katikati ya neno lako hili, katika jina na katika uweza wako, kwa jina la Yesu nikiomba na kuamini, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninaitwa Yeremia Ebeneza Mwaigaga. Mimi ni mwalimu na ninapenda kwamba kama una biki, kama una Biblia, unaweza ukawa unashika taratibu ili iweze kukufundisha, lakini pia uweze kuelewa na maandiko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si jambo jepesi saa nyingine jinsi ambavyo ninavyosema, maana ukiokoka kinachobaki kwako ni kufundishwa. Ukiokoka, wewe ambaye hujaokoka, ukipata hili neno ni kwamba nenda kaokoke kwenye kanisa lolote, kwa sababu hatuhubiri habari ya Mwaigaga, hatuhubiri habari ya kanisa fulani, hatuhubiri habari ya dhehebu fulani. Tunahubiri habari ya Yesu, tunahubiri habari ya Bwana Yesu kuwa Mwokozi wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na somo la leo ni somo la leo, Mungu akuinulie watu sahihi kwenye maisha ya kiroho na uchumi. Mungu akuinulie watu sahihi kwenye maisha ya kiroho na uchumi. Bwana Yesu asifiwe. Si jambo jepesi ambalo unaona watu wengi wakifundisha na wakienda namna ambavyo ilivyo, lakini najaribu kucheki namna ambavyo unahitaji kujua kama mtumishi wa Mungu, we uliokoka, we unayetarajia kuokoka saizi, lakini unahitaji kufikiri sana juu ya habari hizi ambazo tunazileta hapa kwenye madhabahu ya Tunduma FM, redio yetu nzuri, redio yetu ninaipenda sana. Bwana asifiwe. Kwa nini inatufikia? Inatufikia kwenye malango yetu, inatufikia kwenye daradara, inatufikia maeneo yoyote. Tunduma FM nasikika na unapata neno fresh, na unaweza kuhudumiwa hapo hapo na ukatoka na matokeo yako ambayo ni mazuri ya kumpendeza Mungu. Bwana asifiwe. Mungu akuinulie watu sahihi kwenye maisha ya kiroho na uchumi. Si jambo jepesi ambalo unahitaji kufahamu kama msikilizaji wangu wa Tunduma FM na mtazamaji wangu wa Ebeneza TV, ni vile ambavyo Mungu Yeye yuko tayari kukuinulia watu sahihi, lakini okay, watu sahihi unawapateje? Unahitaji kuomba, unahitaji kumwambia Mungu, nipe watu sahihi kwenye uchumi wangu, nipe watu sahihi kwenye huduma yako. Kama kwenye kiroho chako huwezi kupata watu sahihi, uwe na uhakika kitakachokuwa kinaendelea ni kwamba huwezi kuona matunda, huwezi kuona kile ambacho unahitaji kukiona, maana kuna watu sahihi ambao wako tayari kwa ajili ya kuwa sahihi kwako, kwa ajili ya kiroho chako, ili kiweze kupanda, ili kiweze kutoka utukufu kwenda utukufu. Lakini kama hawezi kupatikana watu sahihi, ni rahisi na maana kutoka kwenye utukufu kuingia kwenye hali ambayo inakuwa sio nzuri. Kwa nini? Kwa sababu hujapata watu sahihi. Kwa nini? Watu sahihi ni wa muhimu sana. Mwingine hawezi kunielewa. Yesu aliomba, aliomba, alifunga ili apate watu sahihi, akawakuta mitume 12, wale wanafunzi wa Yesu. Lakini katika wanafunzi 12 ni kwamba alipatikana na msaliti mmoja. Kwa hiyo ninavyozungumza au ninavyokufundisha juu ya upate watu sahihi, ni kwamba ndani yako ndio watakaotengeneza maisha yako, ndio watakaotengeneza kesho yako, ndio watakaotengeneza matokeo ya kile kuishi kwako. Na ndio maana mwingine hawezi kuelewa. Unajua, kwenye neno la Mungu ukisoma kwenye Mathayo 33, kwenye Mathayo 6 ule mstari wa 33, Mathayo 6 ule mstari wa 33 unasema, tafuteni kwanza ufalme wangu, ndipo vingine vifuate. Kwa hiyo ni kosa kubwa sana kuto kutafuta kwanza ufalme wa Mungu ukatafuta kitu kingine. Ni kwamba ndani yako ni kwamba uwe na uhakika sio kipaumbele cha Mungu. Na ndiyo maana unaona nimeweka juu ya kiroho na uchumi. Kwa nini? Kwa sababu hivi vitu viwili ndivyo navyotaka kuvieleza. Huoni nikitanguliza uchumi, huoni nikitanguliza kipaumbele kingine, lakini natanguliza ambacho kiroho chako, kwa sababu ni muhimu. Na lile neno linasema tafuteni kwanza ufalme wangu, ndipo vingine vifuate. Ukisoma 34 unasema usisumbuki, utakula nini, utavaa nini. Kwa nini? Kwa sababu kuna matokeo ambayo ukikosea kwenye kutafuta kwanza ufalme wa Mungu ni kwamba ndani yako uko umeshafeli. Kwa hiyo ukitafuta ufalme wa Mungu ni kwamba ndani yako unahitaji sasa kutafuta watu sahihi ambao Mungu atawatumia, Mungu ambao wako special kwa ajili yako, ili uweze kukua kwenye utumishi wako. Maana kama huwezi kukua kwenye utumishi wako, hutaona ladha ya utumishi wako, kwa kuwa inategemea ladha vile ambavyo kuna watu sahihi uliowakuta ambao Mungu amekuinulia, ambao watakuwezesha katikati ya kusonga mbele na kusema hapa ninakosea, hapa niko sawa, hapa nahitaji kuongeza bidii hivi. Ni kwamba wanapatikana hao watu, wapo watu sahihi wako kwa Mungu. Hao watu sahihi wako duniani, ambao ukimwambia Mungu, Mungu atakuletea watu sahihi ambao kwenye kiroho chako utagundua unasonga mbele. Kwa nini? Wanategemea watu sahihi kwako. Kwa hiyo kama hawezi kupatikana watu sahihi, uwe na uhakika ndani yako kwenye kiroho huwezi kwenda sawa, kwa sababu watu sahihi ni muhimu sana. Mwingine hawezi kuelewa. Umewahi fikiri, okay, nimefundisha zaidi ya miaka 3 Tunduma FM, toka Tunduma FM naanza, lakini pia wakati nimefundisha miaka kama 3 na tunaendelea, ni kwamba kuna watu sahihi ambao Mungu ananiinulia kwangu, ambao ni kwangu wanakuwa ni watu sahihi kwenye huduma yangu.
Kwa hiyo uwe na uhakika ni kwamba kuna matokeo ambayo huwezi kuwa quality, huwezi kuwa special, huwezi kuwa kwamba ulishakamilika, hakipo. Lakini kuna watu wanaoleta, kuna watu wanaokuwa sahihi ambao unahitaji kutembea nao, ambao unahitaji kuomba. Hao watu sahihi wanakopatikana ni kwenye maombi. Hao watu sahihi unaweza ukaona hao watu nao hangaika nao sio sahihi kwako, lakini kuna watu sahihi ambao wanatakiwa kutembea na wewe, wanatakiwa kukupa maelekezo hasa ya kimungu ambayo Mungu amewekeza kwao. Lakini kama huwezi kuwapata watu sahihi, ni kwamba ndani yako unajishangaa kuna mazingira ambayo unaweza ukaona feri. Kwa nini? Kwa sababu kosa tu ni moja, kutokuwakuta watu sahihi kwenye huduma yako, watu sahihi kwenye uchumi wako. Mwingine hawezi kunielewa. Uwe na uhakika kila mmoja anavyokuja hapa, lakini nijiwekee mimi mfano kwamba umefikiri okay, ninakuja hapa, ni kwamba hakuna mtu anayekuja hapa ambaye hana matokeo ya kila ambacho anahitaji kutembea nacho, kwa sababu unakuja Tunduma FM, lazima utangulize uchumi wako mbele, lazima utangulize sadaka yako mbele, lazima. Kwa hiyo kama unaweza ukashindwa kuwa na watu sahihi kwenye uchumi wako, ni kwamba uwe na uhakika kuna watu wasingekuja hapa alafu wakatanguliza uchumi wao, kwa sababu lazima uchumi wao unahusika kwenye kusikika Tunduma FM, kwenye kusikika Ebeneza TV. Kwa hiyo kama huwezi kuwa na uchumi mzuri, ni kwamba uwe na uhakika hatuwezi kusikika, kwa sababu inategemea upate watu sahihi. Nipate watu sahihi kwenye uchumi wangu, ambao wanayeinulia hao watu sahihi ni Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine hawezi kunielewa. Kutoka 4 ule mstari wa 14. Kutoka 4 ule mstari wa 14. Neno la Mungu linasema, hasira ya Bwana ikawaka juu ya Musa, akasema, je, hayuko Haruni ndugu yako Mlawi? Najua ya kuwa yeye aweza kusema vizuri. Pamoja na hayo, tazama, anakuja kukulaki, naye atakapo kuona atafurahi moyoni mwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uwe na uhakika ni kwamba Mungu anazungumza habari ya Musa. Musa wakati Mungu anampa kazi ya utumishi, ghafla Musa alianza kulalamika kwamba ndani yangu sioni namna ambavyo nina kigugumizi. Ni Musa anajitetea kwa Mungu. Lakini cheki Mungu anavyomjibu Musa, anamwambia okay, yeye Musa anakaa na Haruni kama kakake, lakini Mungu anaona kwake Haruni ni mtu sahihi kwake kwenye utumishi wake. Kwa hiyo unajishangaa, anashangaa jinsi ambavyo Mungu anamwelekeza, jinsi ambavyo Mungu anampa kwamba huyo Haruni kwako ni sahihi sana kwako. Kwa hiyo kama ni sahihi, ni kwamba huyo mtatembea naye pamoja, lakini pia atakuvusha kile ambacho mtakuwa tunaenda wote pamoja kwenye maelekezo. Ni kwamba Haruni yuko kwenye mtu sahihi, lakini Musa anakaa naye, alikuwa anaishi naye, alikuwa ni ndugu yake, ni kakake, alafu yeye Musa alikuwa hajui. Mwingine hawezi kunielewa. Mwingine hawezi kunielewa. Hebu ngoja tusome na huu mstari ili tukuunganishie pamoja, Kutoka 4 ule mstari wa 27, ili uone kile kitu kilichotokea. Neno la Mungu linasema, Bwana akamwambia Haruni, nenda jangwani uonane na Musa. Naye akaenda akamkuta katika mlima wa Mungu, akambusu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaelewa kwa nini? Kwa sababu ninataka nikupanulie hiki ili uweze kujua sana. Ni kwamba wakati yeye Musa kuna mazingira yasitofahamu, ghafla Mungu anamtuma moja kwa moja Haruni, anamwambia nenda kwenye mlima wangu ambao unaitwa mlima wa Mungu. Ghafla anamkuta kule, anamkuta kule. Kilichotokea ni kwamba ghafla wakaanza, akaenda akamkuta katika mlima wa Mungu akambusu. Kwa nini? Uliingia upendo ambao Musa wakati wanakuwa hajawahi kuona, lakini ghafla Mungu anamwambia akambusu. Kwa hiyo ghafla ukaingia matokeo ambayo si rahisi sana Musa kuyaona. Ghafla upendo, ghafla furaha ambayo waliolakiana kule ikawa ni tofauti. Kwa nini? Kwa sababu Haruni alikuwa ni sahihi kwa Musa. Wakati akiwa sahihi kwa Musa, ndiyo maana kuna matokeo ambayo yakaendelea kutokea pale. Kwa nini? Kwa sababu akajishangaa kama hajawahi kumbusu. Ghafla amepanda kwenye mlima wa Mungu, ghafla anajishangaa anahitaji ambusu. Kwa nini? Kwa sababu ni upendo ambao ni mtu sahihi ambao hajawahi kufikiri, ni mtu sahihi ambaye anamwekea matokeo mazuri, ni mtu sahihi ambaye anajishangaa, ni mtu ambaye yuko tofauti. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni mtu sahihi kwa Musa. Yeye ni mtu sahihi kwa Musa. Kwa hiyo anajishangaa kama hajawahi mbusu toka utoto wao, kama hajawahi mbusu anajishangaa ameingia kwenye kumbusu. Kwa nini? Kwa sababu kuna matokeo hakuelewa, lakini ameelewa. Kwa hiyo katika kuelewa kwamba huyu ni mtu sahihi sana kwenye kukuelekeza, huyu ni mtu sahihi sana kwenye kiroho chako, huyu ni mtu sahihi sana kwamba mtatembea naye. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu changu ambacho nimewekeza kwa Haruni ambacho kitakusaidia na wewe kama mtumishi wangu Musa. Maelekezo peke yangu hayatoshi, lakini kuna vitu ambavyo nitakuwa naelekeza kwake ili kiroho chako kiendelee kukua zaidi, ili kunitambua mimi na kunifahamu kuendelee kukaa zaidi, kwa sababu itategemeana ni nani unaishinda naye. Mwingine hawezi kuelewa. Iko hivi, mwingine anaweza kuwa ameokoka, hata wengine wanaokoka duniani pote wanaokoka, na tunamshukuru Mungu. Wengine wanaokoka Ebeneza TV, lakini wengine wanaokoka kwenye Tunduma FM, wengi maelfu na maelfu na maelfu. Ghafla unakuta maelekezo ya kwanza ni kwamba angalieni wale marafiki ambao mlikuwa mnashinda nao. Kwa nini? Sio sahihi. Kwa hiyo tunawaambia kwamba Mungu atakupa watu sahihi ambao ndani yako ndio watakaotengeneza matokeo ya kukaa vizuri hasa kwenye utumishi wako. Hao ndio watakaokaa vizuri hasa kwenye uchumi wako, kwa sababu kuna vitu viwili tu, ukiviweza hivi vitu viwili ni kwamba ndani yako huwezi kusumbuka, kwa sababu utumishi unategemea jinsi ambavyo uchumi ulivyo, lakini pia uchumi unategemea jinsi ambavyo utumishi ulivyo, kwa sababu hivyo ni vitu ambavyo ni pacha, ni kama ni pacha. Kwa hiyo ukieleza kimoja, kimoja kikizidiwa, kazi ya Mungu haiwezi kwenda sawa sawa na jinsi ambavyo anaweza kupa maagizo. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake inategemea wewe ni nani, wewe watu sahihi uliopewa wako vipi. Lakini Musa alipewa mtu sahihi ambaye alikuwa ni Haruni kwa ajili ya kuinuana kwenye mambo ya utumishi, na wakaenda, kwa sababu huoni tena Musa akimlalamikia Mungu kwamba mimi sijui kuongea, sijui mimi na kigugumizi. Huoni akisema. Kwa nini? Kwa sababu amepewa mtu sahihi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini cheki kwenye Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili ule mstari wa pili 9, neno la Mungu linasema hata ikawa walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo, nitakutendea kabla sijaondolewa kwako. Elisha akasema, na kuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwingine anaweza kuwa anashindwa kuelewa namna ambavyo ilivyo. Ni kwamba Eliya alikuwa na mtu ambaye alikuwa anaitwa Elisha.
Ambaye ndani yake alikuwa ni mtumishi ambaye Elisha anaangalia kaka yake, anaangalia huyu ambaye anayemwelekeza kwenye mambo ya kiutumishi. Kwa hiyo hakukaa peke yake Eliya, alikaa na Elisha, ambaye Elisha ndiye ambaye aliona Eliya, Mungu aliwapatanisha kwamba Eliya awe mtu sahihi kwake. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake ni kwamba matokeo yanayotokea ni kwamba hayawezi kuwa sawa, kwa sababu mpaka yametoka kwa Eliya. Kwa sababu Eliya alikuwa sahihi kwa Elisha. Kwa sababu Elisha na uchanga wake wa kiroho, namna ambavyo anahitaji kukuzwa. Kwa hiyo alitegemea sana kaka yake, alitegemea sana mtumishi wake, ambaye mtumishi wa Mungu ambaye aliitwa Eliya. Kwa hiyo sasa ikafika siku ambayo inatakiwa Eliya atwaliwe aende mbinguni. Kwa hiyo wakati wanaendelea kubishana, Eliya kila kitaka amtoroke, akagundua bado nina kitu ambacho nahitaji kumwachia huyu Elisha. Na alivyofika hapa, ndio maana unaona ile Wafalme wa Pili ile 2 ule mstari wa 9, ndipo anamwambia okay, Elisha, nimekuelewa, mimi nataka niondolewe. Okay. Maana Elisha alikuwa anamfuata popote anapoenda, anamfuata popote anapoenda, anamfuata. Sasa alivyogundua kwamba mazingira haya ni tatizo, akamwambia okay, mimi kwako ninaomba roho yako iwe mara mbili. Kwa hiyo kiroho chako ambacho uko nacho Eliya kiwe mara mbili kwangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na Eliya akaona ina maana haina haja ya kumkatalia, kwa sababu ameomba ni kwa kakake, ameomba ni kwa mtu sahihi ambaye anayemlinda na anayekuwa naye popote pale. Kwa hiyo akamwambia ninaomba kwako mara mbili. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa ni rafiki. Na Eliya anaenda mbinguni. Kwa hiyo wakati anaenda mbinguni akamwambia okay, nimekusikia, na hiki ambacho naomba unataka double nitakupa, kwa sababu nafahamu matokeo. Akasema nitakupa. Cheki ambacho kilichotokea. Ile Wafalme wa Pili ule mstari wa pili 14 inasema hivi: akaitwaa ile vazi la Eliya lililomwangukia, akayapiga maji, akasema, yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya? Naye alipo yapiga maji yakagawanyika huku na huku, Elisha akavuka. Kwa hiyo cheki ambacho kilichomtokea Elisha ni kwamba alivyomwambia kwamba omba lolote nitakupa, alafu yule akasema ninaomba roho yako, yani kiroho chako kiwe mara mbili kwangu, kiwe powerful kubwa kuliko we ulivyokuwa nacho. Kwa hiyo unaona sasa yeye amefika kwenye mto, okay, wameagana na kaka yake, ameenda amepanda treni ya moto, akaenda mbinguni. Alafu ghafla Elisha akaenda kwenye mto, kulikuwa na mto, kwa hiyo ndio unaipata hii kwenye Wafalme wa Pili ile 2 ule mstari wa 14. Kwa hiyo ikabidi achukue lile vazi lake na akalipiga kwenye maji, maji yakagawanyika huku na huku, yakagawanyika pale, yakawa hayatembei. Kwa akagundua kwamba alichoomba na kwamba kinatenda kazi. Kwa nini? Kwa sababu ni matokeo ya kile ambacho anachokiamini kwake. Kwa hiyo kinamletea matokeo ya mazingira, namna ambavyo anahitaji kupata, na akapata. Cheki ambacho kilichoenda. Kwa hiyo Elia, yule Elisha ikabidi aendelee kutenda kazi. Kwa nini? Kwa sababu alipata mtu sahihi, ambaye mtu sahihi ambaye alikuwa ni Eliya. Kwa hiyo ghafla, kwa hiyo akafanya kazi ya Mungu. Unaona, akafanya kazi ya Mungu kwa nguvu kubwa, akafanya kazi ya Mungu kwa upako mkubwa. Kwa nini? Aliomba mara mbili ya upako wa Eliya. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake na kwamba Mungu yuko tayari kukupa watu sahihi. Asipokupa watu sahihi ni kwamba yeye kwake kuna matokeo ambayo hayatakuwa sawa kwake. Kwa hiyo Mungu yuko tayari kukupa watu sahihi. Mwingine hawezi kunielewa. Yohana 3 ule mstari wa 16. Yohana 3 ule mstari wa 16. Neno la Mungu linasema, akaitwaa lile Neno la Mungu, sorry, neno la Mungu linasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Cheki kilichotokea ni kwamba umewahi fikiri namna ambavyo Mungu amekaa mbinguni, ametulia, amekaa mbinguni, ameitisha kikao, anawaambia ni mtume nani ili na ni nani ambaye ataweza kuchukua dhambi za kwangu na wewe unayenisikiliza Tunduma FM na unayenifuatilia Ebeneza TV. Anasema ni mtume nani? Ndipo ambapo anajitokeza Yesu kwa upendo mkubwa, ambaye anasema mimi nitakuwa sahihi kwao. Kwa hiyo malaika walinyamaza kimya, wazee 24 walinyamaza kimya. Ndipo Yesu akasema nitume mimi Bwana, ili bali wawe na uzima wa milele. Kwa nini? Kwa sababu kwenye utumishi, kwenye kile ambacho cha Mungu ni kwamba ndani yake imetengeneza matokeo ya uzima ndani ya mtu. Kwa hiyo Yesu akaambia mimi nitakuwa sahihi kwao. Ndio maana Yesu amekuja kwangu na wewe, yuko sahihi kwako, ili aweze kukusaidia katikati ya uchumi wako, katikati ya utumishi wako wa kiroho chako, ili uweze kupewa watu sahihi, kwa sababu watu sahihi wapo hapa duniani, wanaoweza kukupa utajiri wako hapa hapa duniani, wanaoweza kukufanya utembee kiroho chako kiwe salama wako hapa hapa duniani. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini Yohana 15 ule mstari wa 14 na 16, neno la Mungu linasema, ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini ninyi nawaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu niliwaarifu. Kwa nini? Kwa sababu anasema ninyi sio watumwa tena. Kwa maana hiyo, kama sio watumwa tena, uwe na uhakika, anasema yote aliyoniambia Baba nimewaarifu. Kwa nini? Kwa sababu kwetu sisi ina maana kwamba mtu wa kwanza au jambo la kwanza ni kuomba kwa Mungu, ni kuomba kwa Yesu akupe watu sahihi, kwa kuwa yeye anasema yote atakuwa aliyoambiwa na Baba ametuarifu. Kwa hiyo yuko tayari kukuarifu na yuko tayari kukupa, kwa kuwa yote anayotembea na Baba anasema alishawaambia. Kwa hiyo yote yako kwako. Kwa hiyo akikuelekeza watu sahihi, hawezi kujificha kwako, iwe kwenye uchumi wako, iwe kwenye huduma yako, kwa sababu unahitaji kupata watu sahihi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kaa hivyo, mtumishi wa Mungu, na wewe ambaye hujaokoka, nenda kwenye kanisa ambalo linataja kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi, ili uweze kutembea nayo. Lakini tuna nusu saa hapa, ndivyo ambavyo ilivyo. Kwa hiyo hatuna namna, lakini muda wetu unakwenda mbio. Namba yangu ya simu ambayo unahitaji kujua, namba yangu ya simu nahitaji kuandika message au kutuma au kupiga simu, 0753 697 281, 0753 697 281. Namba nyingine ni 0799 367 281, 0799 367 281. Mwaminifu Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya neno lako, asante kwa ajili ya ratiba yako hii ambayo Baba umeachilia kwetu, na kutukuza Elohim na kutukuza mfalme mwema kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mwaminifu uliye Baba, uliye Mwokozi wangu, Baba, wajalize, wawezeshe watu hawa kupata watu sahihi sawasawa na jinsi ambavyo Baba umewakusudia katikati ya utumishi wao na katikati ya kile ambacho wanahitaji kutembea na wewe kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea heshima na adhama ni kwa kiti chako cha enzi. Achilia uwazi wako Baba katikati ya kupata watu sahihi kupitia jina la Yesu nikiomba na kuamini, amen.
Amen. Mungu akubariki sana mtumishi.